Ya Koome. Mr. Koome, bwana Madam Koome, hapa nayo umetucheza akili. Hakuna venye unaweza sema Azimio imehire watu maiti waende wazike ati ili isemekane ati walikuwa kwa maandamano. Hakuna venye mtu anaweza kuwa amekufa ama ameuliwa alafu atolewe kwa muchari apelekwe kwa place yenye hajakuwa ati anazikwa hapo ati alikuwa kwa maandamano. Unajua machozi ya watu wa Nyanza imeanza kuwasumbua. Umezoea kuua watu wa South Nyanza na Nyanza mzima. Wenye walikufa wote kwa maandamano ni watu wa Nyanza. Ndio maana sisi kama watu wa Nyanza hakuna siku yenye tutasupport government. Hakuna siku yenye tutasikia hii government yetu ya Kenya. Juu wanatuua sisi kama Wajaluo, sisi ndio tunauliwa na sisi ndio bado sisi ndio tunawekewa malawama. Sasa hiyo sisi ndio tumeumia, watoto wetu wamekufa na sisi ndio tunawekewa lawama. Mimi nikisema hivi, bwana Madam Koome, hakuna venye utakuwa unaruliwa na government yako ati unakuja kutudanganyia ati sisi ndio tumeumia na unasema ya kwamba ati tumehire wafu tuende tupeleke pale. Nikiingia kwa mada ya pili, masomo nayo iko juu. Government iki campaign hii government ya UDA iki campaign ikianza, walikuwa wamesema wametenga pesa fulani ya watoto wasome. Hizo pesa zenye zimetengwa hakuna saa hii. Watoto kila mahali fee imepanda, chakula haiko hata kwa shule, kila kitu iko juu. Hiyo ilifanyika wakati wa Moi. Saa hii umeleta government ya Moi ndio una rule nayo Kenya saa hii. Venye tunasemanga kila siku, wajinga waliisha Kenya. Hakuna venye unaweza leta vitu za kitambo uanze kurule nayo nini yetu, government yetu saa hii yenye tuko saa hii. Tunaomba ukome, uangalie maslahi ya wananchi yetu ya Kenya. Uwasikize venye wanasema. Hiyo story tumalize hivyo. Mimi nimemaliza.